Maisha ya rohoni yako hivi, unachokiona hupewa, unachokiri hupokea. Ndio maana Mithali 8:22 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupandao matunda yako atakula. Usiishi maisha kila saa ya kukiri mabaya na kujitabiria mabaya. Mimi jamani, maisha yangu magumu sana, huu mwaka huu naona nitakufa. Utakufa kweli, kwa sababu unachopanda utafanya nini? Neno nasema asiye na nguvu aseme na nguvu, aliye na jembe aseme nina trekta. Ninaongea na wewe, kuna mahali unapita huna hata mia, pale ndipo pa kujenga imani, kwa sababu unachopanda ndicho unachovuna. Kwa sababu ya hiyo nguvu niliyokuambia mwanzo kwamba kila mmoja Mungu alimpa hiyo nguvu. Saa unapojitamkia mambo mabaya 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 mabaya, na kuambia yanatokea. Lazima jifunze kutamka mazuri. Kila unapoamka asubuhi, mwambie Mungu asante kwa siku nzuri. Hata kama mwambie Mungu asante kwa maisha, kwa siku nzuri, siku njema. Ninajua we ndio mwelekeo wangu, we ndio njia yangu. Hata katika hali ya kibinadamu kama sioni njia, lakini kwako iko njia, kwa kuwa umesema wewe ni njia, kweli na uzima. Tamka, yajenge mafanikio yako. Tunayajenga rohoni kwanza. Omba, tamka, jitamkie, tamkia watoto wako mema. Hata kama amekuja amefeli masomo, kumpiga na kumfokea unamkandamiza, unasababisha kose moyo kabisa. Mtie moyo, omba naye, mwambie usijali mwanangu, utafaulu vizuri. Unaomba naye, unamtafutia mwalimu wa kumsaidia, unaomba naye, atafanya vizuri. Unapoanza kusema ili toto si kichwa, kichwa gani hiki? Si kichwa kama cha baba yako hiki. Kwani baba yake kichwa chake kikoje? Na nyewe kina mama mnatuchoma. La. Hiki kichwa kama cha baba yake. Mbona huyo baba sasa ndio meza wote mtoto? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Hata kama biashara ngumu, mwambie baba asante kwa kuwa mimi nimeuza. Saa hiyo hujapata hata mia. Tena ukitamka kesho ndio kunakuwa kubaya zaidi. Wasa baba nakushukuru kwa kuwa leo nimeuza kuliko jana. Siku ya tatu ndio kabisa umeingia na sema Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu nipaye kupata faida. Hivyo lazima utashinda. Utashangaa unapozidi kwenda mbele mambo yanaenda vizuri. Mungu anasema amekuvisha taji ya utukufu na heshima. Kwa leo ondoka kwamba wewe leo umevishwa na Mungu taji ya heshima na utukufu. Huna aibu tena, huna mabaya tena, huna laana tena, huna vitu vibaya tena, katika jina la Yesu Kristo. Siongeza amina kubwa tena katika jina la Yesu. Ungeongeza pili ingekuwa vizuri zaidi. Jitamkie mambo mazuri. Usitamkie mambo manyonge manyonge. Tamka mambo mazuri siku zote. Tamkie mume wako mambo mazuri. Hata kama ameshindikana, mwambie Mungu asante kunipa mume huyu kwa sababu ulijua mimi namuweza, ndio maana tukaoana. Wewe kila siku unapanda mabaya kwa akili mume jamani, vile vitu vinaota. Nawaambieni mambo mengi yanatokea kwenye familia, tumehusika wenyewe. Angalia aina ya maneno unayotamka kwa watoto wako, aina ya maneno unayotamkia familia yako, aina ya maneno unayomtamkia mke wako. Eti mke hana akili kabisa. Unaoeje mke hana akili? Na wewe huna akili. Tusitishane bwana. Huwezi kumwambia mwenzako huyu mke wangu mimi hana akili kabisa. Na wewe huna akili tena, wewe ndio huna kabisa. Ulioeje mke hana akili?